Simba anatokea Afrika. Nipo na mjumbe mmoja hapo ASHA Baraka, naye pia amewasili hapa. Haya, habari za sasa?
Tumekuja kuwapokea kwa furaha kabisa wachezaji wetu kwa jumla. Mnavyoona shangwe shangwe nyingi, na huu sio mwanzo, tunaendeleza, tunataka tushinde.
Imekuwa ni siku ya kihistoria namna gani kwa upande wako, ikiwa ni miaka kadhaa Simba haijaqualify kuingia fainali kombe la shirikisho?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu hivi katika ndani ya uongozi wetu na wajumbe wengine kwa ujumla, wajumbe wengine wa bodi na wanachama wote tumeweza kufika fainali. Kwa hiyo ni furaha kubwa, na pia nimpongeze, shukrani pekee zimwendee pia mwekezaji wetu Mo Dewji ambaye alikuwa anawezesha timu yetu kwa hali na mali kuhakikisha tunacheza fainali.
Ilikuwa ni goli moja ambalo mlikuwa mmelipata nyumbani, ugenini ikawa inapiga sare ama ushindi pia kwa Simba. Pressure yako ilikuwaje wakati unataka mchezo ule ukiwa Dar es Salaam?
Pressure lazima ilikuwepo, tena nilikuwa na pressure kubwa sana. Saa zote ilikuwa ni mimi na Mwenyezi Mungu ili tuhakikishe tunacheza fainali. Pressure ilikuwa kubwa sana. Na sio pressure kwangu tu, hata viongozi wote na wanachama wote. Kila mtu anataka acheze fainali, na hata wao ile timu nyingine ilikuwa inataka kucheza fainali, na sisi tunataka kucheza fainali. Kwa hiyo wote tulikuwa na pressure. Hata na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa na pressure.
Waandishi walikuwa na press.
Walikuwa na pressure, na nyinyi si mnataka story content ziende kama hivi mmekuja airport. Na maana kama tungeshindwa msingekuja airport kwa wingi kama leo, mngekuja tu kwa ajili ya mkuingia finali, lakini leo na nyie mmekuja kwa furaha. Kwa hiyo wote tunashiriki pamoja kufurahia ushindi wa Simba.
Wanamzungumza Musa alichokuwa anafanya, lakini mbinu alizotumia kuhakikisha kwamba anakushusha pressure kwa wachezaji wenzie, lakini pia Simba inaendelea
Yeah, mimi namuitaga mwanangu na yeye ananiitaga mama. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mzuri kwa kweli, lakini ameshirikiana pia na wenzio kucheza mpira, wamecheza vizuri. Fundishwa ndicho walichokifanya. Nashukuru pamoja na benchi la ufundi.
Magufuli pengine ndio mnaifanyia kazi hivi sasa na mnaweza mnahakikisha kwamba mnaitimizia aliposema kwamba Simba iwe timu ya kwanza kuleta ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania.
Singependa kuzungumzia sana kwa sababu shukrani pekee Rais Samia, wachezaji kuweza kila wachezaji wanaposhinda hizi mechi za kimataifa nzuri.
Berkane mpinzani wetu kwenye fainali mna Mkapa.
Hiyo tumefurahi zaidi. Tumefurahi sana.
Imewafurahisha hiyo kumalizia nyumbani.
Imetufurahisha kumalizia nyumbani. Nyumbani ni nyumbani tu.
Mpinzani mnamzungumziaje sasa?
Mpinzani ni mgumu na si Simba tutacheza kwa tahadhari. Lakini mambo mengine na benchi la tu.
Kama fainali ni milioni 30, una kipi la kuzungumzia?
Mimi sipendi sana kuzungumzia hilo.
Motisha imeongezeka.
Motisha ni nzuri lakini sipendagi sana kuzungumzia hayo. Niseme tu nipongeze kwa kile ambacho kinatarajia kufanyika. Kwa hiyo siwezi kutaja sasa hivi wakati sijui pressure. Lakini ningewaomba tu mkamalizie, wanaweza wakatokea kule wameanza kutoka.